Bill ni mzungu. Bill mzungu.
Ah, usinishike.
So, mbona unataka kuniachanisha hivi kwa kamera?
Usinishike. Tafadhali usinishike. Nipe simu.
Twende hivyo, tukakae.
Nipe simu.
Flex, sitaki kubaki kwa mashida, wewe ndio umenitafutia mashida.
We, nipe simu. Leta simu.
How does it feel kukulwa na mzungu?
Mzungu ni a normal human beings, but I can say mzungu is more romantic than an African guy. Yeah.
So, okay, an African guy hapa ni Will, eh? So you believe mzungu is more romantic than Will?
Yeah.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. So guys, today tumechill hapa around the compound and I'm very much excited. The person I've been looking for for a while, leo nimebahatika kumpata. You all remember Mercy, Mercy ule mmoja. Leo tuko naye hapa ndani ya studio. Yaani mi kwangu ni furaha kwa sababu imenichukua muda sana kumtafuta. Mercy, mambo?
Niko poa.
Uko fiti, umetupotelea, umepotea, yani huko unataka mtu akutafute, kwani ulikuwa unataka aje?
Ah, mi hadi sikujua ulikuwa unanitafuta.
Lakini so unajuanga at least yani kukiwa na tukifanya test kunakuanga na follow up at least tujue kwa nini mambo ilifanyika, si ndio?
Mhm. Yeah.
So mami, nataka tu tuambie kenye kilifanyika baada ya Willy kukufukuza.
Oh, vile Willy alinifukuza, nikaenda nikamcall huyo mzungu wangu, nikamwambia that nimekuwa tired penye nilikuwa nikiishi. So kumwambia hivyo, nikamwambia nafaa kutoka hapo. So ndo akanirentisha guest niishi for a while nikingoja nikuje nihamishe huko kwa apartment zake.
So hata hawezi sema mbona haraka hivyo, like mbona tu ikuwe ni leo umeamua usiku tu unataka umechoka na place unakaa, ama madem nyi uko aje?
Yeah, in fact alizua akakataa, then nikamwambia sahii niko in need, nimechoka tu, nimetoka penye nilikuwa. Hivyo ikabidi tu ameelewa.
So saisi uko guest iko around wapi? Kama hutaki watu wajue wanaweza kutafuta huko.
Ah, haina issue. Guest yenyewe iko Titanic. Yeah, huko ndo naishi, vitu zangu ziko huko, huko ndo nakula. Yeah, na spend time yangu huko.
Hey. So guys, Titanic is one of the biggest hotels in Kilifi. We are not advertising them for them. Lakini jueni tu it's one of the best. Eh? So mami, hebu tu kuna watu wanauliza mbona tena Mercy ukaamua tu kwenda kwa mzungu? Ni miezi 3 ama karibu 4 tu ume heartbreakiwa bana. Mercy, hadi wewe uko na roho ya kuweka watu wangapi bana?
Yeah. So tulipatana na mzungu na nikaona yani nani hawezi tamani kudate mzungu actually. Tulipatana naye nikiwa nimechill huko beach, tukaongea, tukavibe and me nikamlike pia juu kuna offer tu alinipea, then nikajiambia nilikuwa nimeangukia.
Yaani ukipewa tu ofa, hata mi sahii niseme niko na kagari, niko na everything, niko na ma apartment, utaingia tu box ama juu mi si mzungu huwezi?
Ah, si hivyo. Kuna vile tu mi nilimlike.
Na si huyu mzungu ako na wife ama DP nilikuwa naona aje? Hiyo picha ilikuwa na ameshika bibi wake. Hiyo kitu yani ina sound aje kwa akili yako? Mtu ako na wife anakudate, bado tu wewe pia unampenda.
Kwani ni awkward? Si kuna families wanakuwa extended, kuna watu wako na bibi more than two in fact. So how does it sound weird to you?
So wewe uko tu comfortable kuwa wife number 2 at this age, vile wewe ni myoung, uko tu beautiful, hutaki kuestablish familia yenye wewe ni number 1?
No. Haimaanishi nitakuwa wife number two, but yeye ako na family huko Sweden. Actually huyu msee ni wa Sweden.
Oh, ni wa Sweden?
Yeah.
Then saa mi niko Kenya. Na si eti anakuja Kenya severally, anaweza kuja once in a year ama twice. So how ni venye tu anataka mtu wa kuspend naye akikuja Kenya, then arudi huko Sweden.
So acha niulize hivi mami. So akikuja Kenya, okay, in case kama hayuko Kenya, wewe unaweza endelea tu kucheat?
Siendelee kucheat, si ningeendelea kudate na Will. Yeah, in case ka angeelewa. Yeah.
Na Will mbona hujai mwambia like uko na mtu, okay, kuna mzungu hapa, ama wewe ulikuwa na mpango gani kwa Will?
Si maybe ningemwambia angeelewa. Yeah, but nilikuwa ni msurprise kitu kama hiyo. Juu ningekuja nihamie hizo apartments, then huyu mzungu akirudi huko then tuishi naye.
Oh. So Will alikuwa uishi naye huko kwa nini, kwa apartment, kama yani ungeingia kwa apartment then mzungu wa nini?
Yeah, ningemwita tungeishi na yeye. Yeah.
We basi ni strategic woman bana. Alafu Mercy, acha tu niulize kwa the sake of the fans, eh? Wewe ulijua kabisa una cheat na unaitikia tena kufanya loyalty test. Ama uliona tu ni mchezo tu ni michezo tu yani?
No. Mi kila kitu nilikuwa nimehide. Si nilikuwa nimehide chats za mzungu. Then sikujua ungeingia huko. That's why nilikuwa na confidence. Yeah. Alafu hakuna mtu mwingine eti nimecheat na yeye, ni huyu mzungu peke yake. Yeah.
So mzungu, acha tu niseme, yani hii ni swali yangu mimi na wewe peke yetu, hakuna mtu anasikia. Huyu mzungu mmetoka naye kama mara ngapi hivi?
We. Once.
Once. Inasawa, yani how does it feel kukulwa na mzungu?
Mzungu ni a normal human beings, but I can say mzungu is more romantic than an African guy. Yeah.
So, okay, an African guy hapa ni Will, eh? So you believe mzungu is more romantic than Will?
Yeah.
Yeah. Na kibedbed hivi, unajua acha tuelimishe mpaka unajua uko na experience. Kuna madem hapa hivi wengi wanakuwatch. Yaani kinini pia.
Achia hapo.
Kwa nini hutaki comment on that?
So like sipendi tu. Achia hapo tu. Yeah.
Okay. Masi wewe tu yani uko na pepo yani, acha nikwambie. Like uko na pepo. Una feel aje yani saizi tu? Wewe ni dem, tuliachana last time ulikuwa na business yako. Umejipata uko kwa relationship ingine. Then umeongeza ingine. Saizi mzungu ni wanne within 3 months. Yani mami hauko fair to yourself, imagine.
No.
Yeah.
Si watu aina aje?
Kulikuwa na Tera, kukawa na Eric, kukawa na Will, sahii kuna mzungu.
Oh, mzungu hadi tusihesabu juu yeye akikuja tuna smash tu once. Yeah, na tunatumia protection actually. Eh. Sa ndio.
Okay, unazuia nini na wewe? Wow. Eh?
Nazuia nini? Si mi simtrust. Like hadi hatukuwa tumeenda VCT, singemtrust. It was so abrupt. Juu alikuwa anafaa kurudi Sweden. Yeah. Ikabidi tumesababisha.
Alikusababisha. So ulimpea tu kwa sababu alikuwa anaenda?
Yeah, tuko tumespend more time na yeye. And hadi hatunge control. Yeah.
Okay, so okay, ukipata nawe mzungu kujenga na kujenga madoo hivi ama tu ni hiyo romance ndio ukupeleka kwake?
Ah, si obvious mado, si ndio nakwambia alinipea offer. Hadi ananiambia ako na hizo apartment zake Mtwapa and he needs alikuwa anatafuta an African lady mwenye atakuwa anakaa huko ndo akikuja Kenya anakaa na yeye. Yeah.
And you trusted this guy?
Yeah, nilimtrust. Yeah.
Sasa mnaongea?
Tunaongea vizuri. Yeah.
Na Will sasa ulikuwa unangoja tu yani siku utapatikana uachane naye?
No, si ndio nakwambia sikuwa na plans za kumwacha. Plans zangu was twende tuishi naye kwa hiyo mansion. Yeah.
And would you wish labda Will mrudiane naye ama ndo hivyo safari imeisha?
Sasa siwezi jua vile ako saizi juu hatujaongea na pia mimi siwezi stand low kwa mtu eti nianze Siwezi mbembeleza. Mi sijui kusimp.
Okay, on basing on Will Kenya alisema Mercy is a beautiful lady without brains and definitely private parts zake ndio zitaumia sana. What's your comment on that?
Si zitaumia aje, nini iumize? Mimi siwezi move on sahi na mtu mwingine. Yeah. Nangoja tu mzushi wangu akuje, tuspend na yeye aende, niendelee na biashara yangu, and by the way my businesses zinaendelea vizuri. Yeah, mi niko na pesa zangu, sitegemei mtu. Yeah, I'm living my happy life now. Yeah.
Na saa ukipata diseases, maybe with time ikam ujipate tu mami, unajua disease, a disease, there are some diseases zenye inaweza kupiga lifetime. As much as unaweza kuwa na madoo na nini, lakini disease ikikushika.
Okay. Which disease? Me, I'm very careful in life. Sasa disease gani? Nikwambia for the first time tulismash na huyo nani mzungu, tulitumia CD because we've not, hatukuwa tumeenda kwa VCT.
Mzungu.
So au siwezi kaa careless. I'm responsible for my life.
So is in any case, is this mzungu maybe I mean supporting your business ama financing your business?
Of course, yes, ana support. Yeah. In fact, saa ndo ame expand businesses zangu. Yeah, nimefungua cosmetic ingine, nimeajiri watu, ile salon yangu inaendelea. Yeah.
We, so wasee wa madredi na ma beauty mta contact Mercy. Kuna watu wanatakanga namba yako. Should we give out your number saizi ama saizi una focus kwa mzungu?
Ah, no, staki. Sasa tu nibaki na mzungu. Maybe kama Will atadai kurudi back, it will be good, but if not, I'm good.
Don't give it a damn. Haujali.
Yeah, don't mind.
What if the mzungu now, like this offer backfires, like fike kumbe mansion ilikuwa ni ukora?
No, sasa ikwaje ukora? Yeah, ananilipia sahii, ananilipia hiyo guest naishi, and anajua, anatumana maybe driver wake sasa kuja anipeleke hivo kwa hiyo mansion.
So ukienda Mtwapa, is your business going to run in Kilifi ama utapeleka kila hii kitu yako Mtwapa?
No, business itabaki tu Kilifi, maybe nitafungua zingine na huko Mtwapa.
Okay, if you had a second to talk to Will, kwa sababu I'm very sure ataona video. Unaweza mwambia nini?
Nitamwambia hii kitu ilifaa kutu benefit pamoja, but sasa kama yeye haezi elewa, sina option pia, yeah. Na mimi siwezi kata, siwezi mwacha, siwezi acha hiyo offer, nibaki na Willy. Either akubali tuende na yeye, ama iishe tu hivo.
Do you think mzungu akiwapata mkiwa mnaishi naye kwa apartment zake, of course huyu mzungu ataweka pale securities wake. Kuna ma deep state wake pia wenye watakuwa wanakuchunguza kenye unafanya. Of course ata install CCTVs. Unaona? Sasa do you think it will be a good idea we kwenda kuishi huko na Will in the name of kuwa you're benefiting both of you?
Actually mzungu alikuwa akijua niko na boyfriend pia. Yeah. So sijui atatake aje, but he knows I had someone. Yeah.
Guys, mazee, that's now Mercy. I don't think kama kuna kitu ingine yenye mi naweza uliza Mercy zaidi ya hapo. Maybe in the comment section if you have anything to ask Mercy. I hope nikikutafuta utakosekana. And I believe nitajaribu nifike tuende wote kwa hiyo nini nione mahali unaishi.
Mtwapa.
Kwa hiyo guest unaishi.
Unaweza tamani tufike.
Sifike huko nikuombe.
See, it's just a normal guest house. Ama mnataka kuona nini?
Naweza kuwa nataka kuona vitu vyenye hatuonagi. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always doing this in a savage, you can do it professional and then.